Mr. President, mahali ulipo saa hii, bahati mbaya tusikie Gachagua kichote kimetendeka, ama Mr. Natembeya amenguzwa, utajua hii nchi ni yako, lakini yetu. Hii nchi utajua ni yako, lakini ni yetu sisi. Asante sana. Kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Lakini by the way mimi nashangaa sana. Yaani hivi saa hii tunavyoongea hapa, ati saa hii mnasema ati Gachagua sijui Natembeya wamenyang'anywa walinzi.
Order, Mr. Speaker, order, order.
Hey. Mr. President, mahali ulipo saa hii, bahati mbaya tusikie Gachagua kichote kimetendeka, ama Mr. Natembeya amenguzwa, utajua hii nchi ni yako, lakini yetu. Hii nchi utajua ni yako, lakini ni yetu sisi. Sisi ndio tulikuweka mamlakani ulinde hawa wananchi, na ufai mtu kuwa na security, unaondoa security yake. Why? Kisa na maana ni nini? Saa hii mwananchi asikie chochote kimetendeka kwa mtu mkubwa kama Gachagua, tafadhali utachafua nchi. Tafadhali Mr. President, regeshea watu walinzi wao. Usitake kutafuta we, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali Mr. President, angalia sana. Tunakupenda, tulikuchagua, lakini pia attention na watu na maisha ya watu. Unajua mwananchi saa hii ako macho kote kote. Na by the way hakuna kitu kibaya. Unajua hii Kenya tulikuwa na mtu mmoja, tulikuwa na political conman. Na ule political conman ameshikana na political blocker. Sasa hao ma political blocker na ma political conman mumeamua mnyang'anyi Gachagua walinzi wakiwa wanatembea. I'm sorry bana. Hapana bana. Hapana. Hiyo si haki tafadhali. Tuangalieni bana. Tuangalieni bana. Sisi wananchi tunaona mbali. Na by the way utajua kama tunaona mbali wakati wa 2027. Tutakuonyesha wewe. Tutakushow vizuri. Tutakuonyesha. Wewe si unajidaisha wewe ni president. Wewe ni president wetu. Lakini chunga. Na tuongopi kufa, tuko na wanjukuu. Tukikufa tutaacha wanjukuu. Hatuongopi. Hatuongopi kufa. Tuko na wanjukuu, tutaacha wanjukuu na wataendeleza nchi. Ama namna gani? Sasa mambo ya chama ya UDA, mimi hata nashangaa mkishinda hapa mkisema ati chama ya UDA sijui nini. UDA iliisha kitambo. Kitambo. Wakati Raila aliungana na Ruto ndio UDA iliisha kitambo. Mambo ya UDA, si unaona akina Jicho Pevu anaangalia, watu wameangalia akina Natembeya wakaona Kalonzo ndiye kila kitu. Hata saa hii na Jicho Pevu anaenda kuja Wiper, hata Raila anakuja Wiper. Hamna habari? Hata Raila mwenyewe anakuja Wiper hivi karibuni. Kaeni mkijua hiyo. Na si wadanganyi. Na hii ni kitu mnakiona. Kwa hivyo wale akina Jicho Pevu wameangalia UDA, wakaona UDA hakuna usalama. Usalama uko wapi? Angalia utaona. Watakuja Wiper just now. Hivi karibuni sasa hii. UDA nani huyu kijana na Mishiboko wote watakuja Wiper. Huyu Mr. Ruto atakuja kubaki peke yake. Atakuja kubaki na kupanga barabara tu. Ile kwanza alipanga barabara pale Maungu, mara Kasigau, vijana warauke saa 7 waende Bura Station watapata kazi mpaka wa leo.
Haki ya Mungu.
Hawalae. Alipanga barabara Garissa mpaka wa leo. Unaona hiyo? Kwa hivyo hii maisha ya uongo hatutaki. Na nimesikia hivi karibuni wanataka kwenda Kitui. Ukienda Kitui, ukuje kule Kitui, njoo tuambie mambo ya kweli na kilo utakuja na kilo litenda, na usidanganye na usitusi mtu, tumekukaribisha.
Na alete pesa.
Security kwa Natembeya na Gachagua, security kwa kila Mkenya. Si security watu kwa Natembeya ama kwa nani? Security ni kwa
Order, order. Order!
Haya, alafu na mujibu Matano. Matano anasema Gachagua ameleta watu poti. Hata Kalonzo alikuwa deputy president wa Kibaki. Kuna mtu wa kwake tunasikia mali. Kuna kazi alifanya. Ruto alikuwa kwa serikali ya Uhuru. Kuna kitu Ruto alifanya kwa serikali ya Uhuru? Deputy hataju mahali. Hakuna kitu anafanya. Serikali skuli ikianguka mtihani ni headmaster anaulizwa. Wachana na mambo ya Gachagua sijui ya nini. Mambo ya security ya Gachagua. Gachagua kweli alikuwa kwa hiyo serikali miaka 2. Na hakuna kitu amefanya. Na huyo Natembeya naye ni governor. Lakini security ni paramount kwa kila mtu. Security kwa kila mtu wa opposition, wewe uko wapi unapowekewa security ya kwako? Tuende hapa Changamwe uulize. Sasa ile kitu iliyoko watu wafanya na sawa material zangu bana. Huyo hajajua hata poti yule mkubwa poti anaitwa nani na anaitwa jina rais wa kwake. Matano ajui ule mtu amekwa poti pale ni Ruto, ni jina la rais wa kwako na ujui. Wasema ni la Gachagua, wakosea.
Summarize.
Wewe ni koroge tu. Mimi na summarize hivi, nasema hivi.